Je, hili walifahamu? Hii ni ramani ya India na mikoa yake yote, ila cha kushangaza hakuna hata mkoa mmoja unaoitwa Baniyani. Hivyo je, hawa Baniyani wametoka wapi? Au Baniyani ni dini, kabila ama kitu gani? Nikupeni mfano mdogo. Kwa kwetu hapa Tanzania, ukienda Tanga utakutana na Watanga na watakuwa wanazungumza lugha yao ya Kitanga. Au kwa kwetu hapa Unguja, ukienda Makunduchi utakutana na Wamakunduchi na wana lugha yao maalum ya Kimakunduchi. Kwa upande wa India, lugha inayotumika ni Hindi na hii inazungumzwa nchini kote India. Neno Hindi linatokana na neno Hindustan. Wengi tunalifahamu India kwa jina hilo, ila wenyewe wanalifahamu India kwa jina la Hindustan, kumaanisha ni ardhi ya Wahindu. Kwa hapa Afrika tumekuwa na desturi ya kuamini kuwa Muhindi yoyote anaotoka India ni Baniyani bila kufahamu ukweli kuhusiana na jambo hili. Watu unaoona kwenye picha hii wanatoka mkoa wa Rajasthan na wao ni Wagujirati na lugha yao kuu ni Kigujirati. Picha hizi mbili leo zitakupa ufafanuzi mzuri kuhusiana Baniyani haswa ni kitu gani. Picha hii unaiona hapa usoni mwako, kwa wenzetu wa Hindu au Wahindi wanaita chaddi. Picha yetu ya pili inaonyesha mwanamme amevaa singlet ama kwa jina jingine vest, ila tumejiuliza hizi singlet ama vest kwa Kihindi zinaitwa nini haswa? Basi tupate majibu kwenye picha yetu inayofuata hii hapa. Kwenye picha hii kuna maandishi ambayo yameandikwa Baniyani set of 3 vest, ambao inakupa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na Baniyani ni singlet na sio dini, kabila wala jadi ya sehemu yoyote ile. Hivyo tuache kupotoshana. Nadhani kwa sasa utakuwa umeelewa kama hakuna dini inayoitwa Baniyani, kabila wala jadi lolote linalotoka India ambalo linaitwa Wabaniani.